Babu wewe.
Hapa mazoezi babu ujue.
Yameisha.
Unajua ni mazoezi.
Shuka, shuka haraka hujavunjika.
Babu usinishushe bado. Bado.
Shuka vizuri kwanza.
Bado.
Basi shuka.
Bado.
Shuka.
I love you. Sema sasa I love you too vizuri.
I love you too. Toka. Wewe.
Ah. Ufanye mazoezi.
Yes, kutokea plus 255 nikimaanisha Bongo hapa kwenye ardhi ya Mama Samia. Bana, mrembo Tessy Chocolate kama wengi ambao wanaweza kumfahamu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa baadhi ya watu ambao wanamfuatilia anafahamika kwa jina hilo. Sasa ameweza kuonyesha wazi kabisa mapenzi yake kwa baba yake mzazi na jinsi ambavyo wanapendana, lakini pia anavyojivunia kuwa naye maishani mwake, au sio? Kwenye video ambayo nimekupitishia hapo mwanzoni, I think umeona kabisa kwamba akiwa amebebwa mgongoni na baba yake ambaye ni mzee Tessy mwenyewe official kabisa, anaonekana akifurahia huku akiandika my first love, lakini pia namtagi pa kwa namnukuu kwa maneno ambayo alikuwa ameongea, lakini pia najua umeyasikiliza. Nani mwingine ana hii tabia? Akauliza swali, mimi baba yangu ni kama babu yangu, au sio? Wewe baba yako unaweza kumuita babu yako, au wewe na mzazi wako una mazoea ya kiasi hicho ambayo yameweza kupitiliza kama ilivyofika kwa Tessy? Afu akamalizia chini kwa kuandika I love you mshua. Kumeonekana yeye kwamba kuna furaha nyingi zaidi, baba amebeba mtoto wake, vitu kama hivyo, makisi yamekuwa ni mengi, mwa baba nini, vitu kama hivyo. Hivi inakuchukua wepesi au ya ugumu kiasi gani kwako wewe ambaye unatufuatilia kuwa na mazoea ya kiasi hicho na baba yako mzazi? Ni sahihi? Ya, ni sahihi, lakini pia kuna baadhi ya familia huwa wanakuwa na mipaka fulani kwamba huwezi kumzoea baba yako mzazi kiasi hicho mpaka kufikia stage ya kubebana, vitu kama hivyo, kuongea kama vile. Drop comment yako hapo, maoni yako kuhusiana na kitu hiki hapa ambacho amekifanya Tessy Chocolate. Endelea kutufuatilia bana katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, lakini pia kule Instagram to follow, bila kusahau TikTok. Utakuwa umetisha kinoma noma, taarifa zote utakuwa unazipata kwa wakati. Zilidadi kabisa. That's my name. Ciao.